Tutume hao wabunge wote nyumbani. Mbunge akipewa pesa empowerment, hiyo ni yenu, ni ya wizi inaletwa. Sio ati analeta ndio muchague. Hapana. Siku hizi wanatembea na mahelikopta. Sisi tulitafuta serikali hatutembei na hiyo mahelikopta. Ile ndege ninatumia ni kwenda US. Hii miaka yote. Mandege kubwa kubwa. Hii ingine hapa ni maringo kipuri. Na kutongozana. Unapewa pesa mingi unaweka kwa mfuko. Wewe sasa kazi yako ni mandege. Kila pahali wewe ni mtu kubwa. Wewe unachuana na president. Wewe ni Farouk Kibet, wewe ni Oscar Sudi. Oscar Sudi juzi alikosea na mimi siwezi. Hiyo kitu imeniudhi sana. Anaingilia mbunge sababu mbunge wametofautiana na Susan Kihika. Anamwambia wewe uko na pesa ngapi? Mimi niko na pesa mingi. Susan Kihika na bwana yake Mburu wako na pesa. Sasa kulingia watu wa aina hiyo, hiyo sio leadership, hiyo ni ukumbavu. Hatutaki hivyo. Rais, ukitumia hivi mtu yako hivi kale mingi utaanguka. Hivi kale mingi ni maringo wakina Cheruiyot. Ukiona ukipegwa macro vinatanzi, watu wengine hawafurahii, wanaona hii serikali tunatafutia Ruto ni ya wakale, wanaenda kukula, hao ndio wanaenjoy. Tupe nafasi sisi tukutafutie kura, wachana na hivi mtoto yenu. I'm telling you na nakwambia ukweli. For free, advice for free. There's nothing you can't compare mimi na kina Farouk Kibet, akina Sudi, Kenya mzima. Watu wanatambua mimi na kuna wengi kama mimi wanaweza kukutafutia kura. Hivi bunge yote ni maraya, ni kumbavu mingi. Thank you. Cosmo Choy, msema kweli kama kawaida. Hii Kenya yetu, Kenya iko na mambo. Corruption iko Kenya hapa ni hali ya juu. Corruption iko hali ya juu. Hii muda yote, this entire time nimekaa America 32 years. In America, mtu kusaidia mtu a relative kupata kazi ni hatia. Hiyo ni crime kubwa. Hapa Kenya watu wanauza nafasi. Nimeshangaa kuona mtu anaitwa na ni mwakili, mwakili aina gani? Hata nguvu hakuna, imeisha kabisa. Huyu anaitwa Moses Masika Wetangula. Al Speaker of the National Assembly. Ametoa president uchi kabisa. Na niliona Aisha Jumwa naye wakiwa na Aden Duale mkora. Kumbe hata Duale anapita nyuma ana stamp president in the back. Siri hakunanga kitu haiwezi ikatoka nje. Anas Speaker of National number 3 Kenya mzima. After President Kindiki ni Wetangula. Vitu ingine hata hangeongea. Tuseme kila utume commission ya kuajiri walimu TSC, Teacher Service Commission, wanafaa kufanya kazi yao, wakuwe independent, watafute wale walimu wako qualified, wawapee barua, sio kuuza. Achakani TSC munapeana barua kwa president? Hapana, hamwezi kupeana nafasi kama ni kwa polisi, kama ni army hiyo ni baya, hiyo ni kukosa adabu, kukosa heshima. Ati sasa Wetangula amesema ati Wetangula anapeleka wabunge State House kwa rais. Rais mwenyewe anawapea barua 10 10. Kila politician anapewa barua na president. Kwani tangu lini president amekuwa TSC? TSC, Teachers Service Commission, imetufeli. Alafu sasa ati hao wabunge wanauza barua 400 Kenya shillings kwa maskini. Watoto wamesomea shida, wazazi wameuza mashamba. Alafu tena kupata kazi lazima hao wabunge. Ndio maana nimesema takataka mingi. Wale watu useless ni wale wananchi wako nje wanachagua watu hawatoshi. Mnachagua hao wabunge wote wako parliament wote wawe ni wa upande wa Gachagua, upande yetu, wote waende nyumbani including Sudi. Na isitoshe, mtu amekaa parliament second term, unataka third term. Ni nini hiyo unaenda kufanya hujafanya baada ya kuserve 10 years? Umepata pension, enda nyumbani. Wale watu wakina Sudi wamepata, wanaenda third term, wakina Osoro, watu wengi, enda nyumbani. Women rep, niliona mwingine huko Nakuru ati women rep ati anatafuta third term ya nini? Achia wengine pia. The most corrupt people Kenya hii ni hawa wabunge. Sitaki nikuwe mbunge nikuwe corrupt, hapana. Mimi nimepata nafasi ya walimu mbele ya wazazi yangu wamekufa, napeana for free sababu mimi I value Nafari watu. Nimelelewa Amerika na constitution ambayo haitaki corruption. Unapea for free mtu akwambie Cosmas asante ubarikiwe. Ndio maana watoto wangu wamebarikiwa ng'ambo. Ya askari. Ukipata moja ya polisi, ingine ya army, au lipi auombi pesa ati upewe 400 kama hao wabunge watu kumbavu. Unapea free. Mimi nimepata ngapi? Nimepeana free. Bila kupeana, bila kuuliza even one shilling. Hiyo ndio leadership, sio corruption. Wabunge wako too corrupt. Ndio maana Raila alisema maparapara hii matenders wanachukua matenda. Hao ndio macontractor, yani thieves. Wananchi, hao wabunge tuko parliament saa hii. All of them, they are corrupt. Watume nyumbani. Hiyo ndio naweza sema. Huyu Wetangula atoshi, hata sio klasi yangu. Mimi na Wetangula tuseme ukweli kwa Kenya. Tutembee Kenya mzima. Ni nani watu wanatambua? Ni Cosmo Choy. Hii wabunge wote wakina huyu Sudi, wakina huyu Cheruiyot, tutembee nao Kenya mzima. Ni nani watu wanatambua? Ni mimi Cosmo Choy. Msemo kweli, mtu ya watu. Corruption iko nchi mingi. Hata hii pesa ya empowerment. Rais anapeana vimutu kama Sudi, anapeana akina Cheruiyot, wakina aka Farouk Kibet, wakina Osoro Nyakundi, wakina Mutuse, ati unawapea pesa sasa ni empowerment. Hakuna kutafuta kura. Kura iko kwa wananchi, kura iko kwa aspirants kama sisi. The new aspirants watu wanapenda, sio hao. Hakuna kura. Tukipita nao Kenya mzima, sio kimalingo. Watu wanatambua Cosmo Choy sababu wanaamini ni mtu mzuri. Sio watu corrupt. Huyu Wetangula toshi. Angekuwa na akili kama roya, ange hata sema hiyo ati mabarua president anapeana mabarua 10 10 halafu wabunge wanauza. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ukumbavu. Hii ni Kenya gani tunakaa? Kenya ya aina gani? Mnauzia maskini barua ati ni wabunge. Hivi bunge yote viko hapa nyumbani, fagia nyumbani. Msione mtu hana pesa, hata hao ma Gen Z hawana pesa ya kutafuta viti, wape for free. Msiulize pesa ati mtu amekupea pesa umupigie kura. Hapana, Amerika mtu haulipi pesa. Mtu wanaangalia sera. Wanaangalia sera za mtu ndio mtu anachaguliwa, sio hapa Kenya ati unanunuliwa pesa, unanunuliwa mchele na maharagwe, unapigia mtu. Sababu nyinyi wananchi ndio kumbavu, useless idiots. Nimeshangaa sana Wetangula kusema anapeleka wabunge State House, rais anawapea mabarua. Kwani rais amekuwa TSC? Rais amekuwa Kenya Police? Rais amekuwa Kenya Army? Rais amekuwa military? Ati yeye ndio mabarua inapewa? Hiyo hapana, hatujapitia kama nchi. Tumekosea nini? Mungu wetu, tulikosea nini hapa? Vitu kama hii haifai. Rais aongoze tu. Hii ingine ile tume inasimamia waangalie kama ni military, mtu akimbie, mtu akuwe qualified, sio mlango ya nyuma, corruption ya unyokonyoko mingi. Kama nchi tumefail. Ai, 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 ai. Wetangula, akili yako leo ndio nimejua. Ndio umesesea Wakenya wamejua kuwa mabarua inatuma kutoka kwa rais. Hiyo ni makosa kubwa. I disagree and I'll never agree with that. Nimekataa kabisa. Nimekataa. Hiyo ni upuzi na ni ujinga na ni ukumbavu na ni bloody fucking. Hiyo ndio hiyo naweza sema. Tutume hao wabunge wote nyumbani. Mbunge akipewa pesa empowerment, hiyo ni yenu, ni ya wizi inaletwa. Sio ati analeta ndio muchague. Hapana. Siku hizi wanatembea na mahelikopta. Sisi tulitafuta serikali ya tutembee na hiyo mahelikopta. Ile ndege ninatumia ni kwenda US. Hii miaka yote. Mandege kubwa kubwa. Hii ingine hapa ni maringo kipuli. Na kutongozana. Unapewa pesa mingi unaweka kwa mfuko. Wewe sasa kazi yako ni mandege kila pahali, wewe ni mtu kubwa. Wewe unachuana na president. Wewe ni Farouk Kibet, wewe ni Oscar Sudi. Oscar Sudi juzi alikosea na mimi siwezi. Hiyo kitu imeniudhi sana. Anaingilia mbunge sababu mbunge wametofautiana na Susan Kihika. Anamwambia wewe uko na pesa ngapi? Mimi niko na pesa mingi. Susan Kihika na bwana yake Mburu wako na pesa. Sasa kulingia watu wa aina hiyo, hiyo sio leadership. Hiyo ni ukumbavu. Hatutaki hivyo. Rais ukitumia hivi mtu yako, hivi kale mingi utaanguka. Hivi kale mingi ni maringo wakina Cheruiyot. Ukiona ukipegwa macro vinatanzi, watu wengine hawafurahii, wanaona hii serikali tunatafutia Ruto ni ya wakale wanaenda kukula, hao ndio wanaenjoy.
Tupee nafasi sisi tukutafutie kura, wachana na hivi mtoto yenu. I'm telling you na nakwambia ukweli. For free, advice for free. There's nothing. You can't compare mimi na kina Farouk Kibet akina Sudi, Kenya mzima. Watu wanatambua mimi na kuna wengi kama mimi wanaweza kukutafutia kura. Hivi bunge yote ni maraya, ni kumbavu mingi. Thank you.